Amjambo na karibu wapenzi watazamaji na wafuatiliaji wa Kwetu Kivu Media. Tunawakaribisha kwenye kipindi chetu chema cha matangazo ya asubuhi ya leo, tukiwa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hii ni Kwetu Kivu Media ikiendelea kupeperusha habari za kweli zinazoendelea ndani na nje ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ndugu mpenzi mtazamaji, hakikisha una subscribe na comment na kushare ili wengine waendelee kupata habari zetu za kila siku. Kwetu Kivu Media, karibu tukupashe.
Amjambo tena kwa wote. Wanawake wane walipoteza maisha katika ajali ya meli usiku wa Jumatano hadi Alhamis Agosti tarehe 28 kwenye ziwa Ntomba katika eneo la Bikoro, kilomita 128 kutoka mji wa Mbandaka katika jimbo la Equateur. Boti hiyo ilikuwa imebeba wanawake waliokuwa wakiuza mazao ya kilimo. Idadi hii ya vifo inasalia kuwa ya muda kulingana na msimamizi wa eneo la Bikoro. Vile vile huko Maniema, idadi ya vifo kutokana na mvua kubwa iliyoambatana na upepo mkali iliyotokea Agosti tarehe 26 imeongezeka. Kulingana na mratibu wa ulinzi wa kiraia ya mkoa, huduma zake kwa sasa zinarekodi vifo 5, zaidi ya nyumba 2000 zilizoharibiwa na shule ya sekondari taasisi ya Nyota. Walanga Bali Michel anaripoti kuwa waathiriwa wanaishi na familia zilizowapokea wako katika hali mbaya. Walanga Bali Michel anatoa mafasirio mengi kwenye microphone ya Florence Kiza.
Siku iliyopita nilikuwa tena mbele ya hii mike kutosha bilan provisoire, na leo nakuja kutosha bilan definitif ambao tumekuta nyumba 2609 ambayo imeharibika, imeanguka na paa zingine zimetoka, na kwa hiyo kunakuwa watu watatu, wamama watatu ambao wameongezeka kwa wale wawili ambao walikufa mbele. Ndio inaonekana kama kuko watu 5 ambao wamekufa kwa hiyo ajali ya pepo na mvua kali ambayo ilionyesha kwa mji wetu wa Kindu. Kunakuwa pia na masomo moja ambao paa yake ilitoka mpaka hivi, na tunakuwa na tarajia kurudi kwa shule. Hatujui namna gani watoto watasoma kwa hiyo namna. Ndio maana tunatolea ujumbe wetu, tunaalika watu wa moyo safi kwa government yetu ya jimbo, government yetu ya taifa ya Kongo, kwa marafiki kama vile wa partenaire kuja kuleta jibu kwa matukio mabaya ama mbovu kwa wakaaji ambao wamezazi walikuwa wanajiandaa kurudi kwa shule ya watoto, kwa mafamia ambayo iliwapokea hawana uwezo kabisa ya kupokea majamii yote.
Tujielekeze pa Bukavu. Ujenzi wa vifaa vya vyoo vya kutosha bado ni changamoto kubwa katika vitongoji kadhaa vya Bukavu. Familia nyingi hujenga choo zao na mabomba yaliyounganishwa moja kwa moja na njia za maji au mifumo ya mifereji ya maji taka. Kitendo hiki kinashutumiwa vikali na viongozi wa mtaa ambao wanataka uingiliaji kati wa haraka na mamlaka. Kama vile tulivyojulisha hapo mwanzo, mjini Kinshasa, mtihani wa jimbo ni zaidi ya mtihani wa shule, ila ni alama ya umoja wetu unaotuunganisha sisi kwa sisi, kutoka mashariki hadi magharibi, kutoka kaskazini hadi kusini. Inatukumbusha kuwa sisi ni watu wa moja na taifa moja. Sisi ni mfumo wa elimu ya taifa, tunatayarisha maisha ya baadaye ya watoto wetu na tunajenga taifa. Maneno haya yamo katika barua ambayo waziri wa nchi wa elimu ya kitaifa na uraia mpya alituma jana Alhamisi kwa waliofika fainali, wazazi na walimu wa jumuiya ya Kivu ya Kaskazini na Kusini. Bi Raissa Malu aliandika kibarua hii saa chache kabla ya kuchapishwa kwa matokeo ya mitihani la majimbo haya mawili ambayo sehemu zake zinakaliwa na waasi wa AFC M23. Taarifa yake Alain Rung yatafsiriwa na Jacques Mukonkole.
Kupitia kibarua chake, waziri wa serikali usikanaye na elimu anawasifu wanafunzi. Hata hivyo, wanaathiriwa na vita, ukosefu wa usalama na mateso, wameshikilia maandalizi na kupita kwenye jaribio hili muhimu, ameandika Bibi Raissa Malu. Jasiri wao ni funzo kwa taifa nzima. Takwimu za ushiriki wao zinaonesha wanafunzi 68,000 walifikia hatua ya mwisho, kati yao ni zaidi ya wasichana 32,000 katika jimbo la Kivu la Kaskazini na katika Kivu la Kusini chini ya Wanafunzi wa somo la mwisho 75,000, kati yao wasichana elfu zaidi ya 34. Takwimu hizi zinakumbusha kila mmoja wetu kama hata wakati wa kriza elimu inabaki kuwa mwangaza ambao vita haiwezi kuzima. Mkuu wa elimu ya kimataifa anawapongeza kwa moyo mzito wale ambao watajulikana kama wameshiriki na kuwaomba waendelee kuwa na ndoto kubwa kwa ajili ya maisha yao na kwa ajili ya Kongo moja na imara. Kwa wale ambao hawakufaulu mara hii, anasema kama wasipoteze matumaini. Kila hatua, hata ikiwa inaashiriwa kushindwa, inatuandaa kwa mwanzo mpya.
Upande wa Goma, mwaka wa shule wa 2025 na 2026 utaanza Jumatatu hii Septemba tarehe 1 popote nchini. Huko Goma, Kivu ya Kaskazini, maelfu ya wanafunzi wanajiandaa kurejea shuleni baada ya wiki kadhaa za likizo. Kurudi shuleni kunaonyeshwa na shauku ya wanafunzi, lakini pia wasiwasi. Ingawa wanafurahi kurudilia shule, ila hali ya kiuchumi na mazingira ya kiusalama yanaendelea kuwa magumu. Wako katika hali gani ya kiakili wanaojiandaa? Maelezo yake Denis Lukeso yatafsiriwa na Ruth Baruani.
Ndani ya familia hii ya kwanza ambayo tumetembelea, watoto wameonekana kuwa na furaha. Mmoja wao amesema furaha yake inaambatana na kuona atakutana tena na marafiki wake wa mwaka jana na kupatana wengine wapya. Wakati huo mtoto mwingine ambaye tumekutana naye katika jamaa lingine ameonekana kutokuwa na furaha. Hii ni kutokana na bei ya vifaa vya shule. Wazazi wamoja wanijitahidi kununua vifaa vya shule ambalayo ikiwa inetoamba serikali wakishi wa kwamba mwaka masomo itaanza na kumalizika kwa fungwa ukurasa mpya mwaka wa shule. Wakijamaa tumaini kumaliza mwaka wa shule salama.
Tukijielekeza pale Ituri, mkuu wa mkoa alitangaza kusimamisha shughuli za uchimbaji madini katika jimbo nzima. Alisema hayo Ijumaa hii alipowasili Pabunia baada ya ziara rasmi mjini Kinshasa. Mamlaka ya mkoa inahakikisha hatua hii kurejesha utulivu katika sekta hii na kuruhusu rasilimali za madini kufaidisha taifa la Kongo na si makundi yenye kushika silaha. Jemadari Luboya aliongeza kuwa uamuzi huu unaondolewa baada ya ukaguzi wa uzingatiaji wa makampuni za uchimbaji madini yanayonyonya dhahabu katika jimbo hili. Mkuu wa mkoa Jemadari Luboya Nkashama Johnny yupo kwenye kipaza sauti cha Martial Kizabia Mungu.
Donc, quand on dit la présence de l'État, c'était justement pour que nous puissions, l'État puisse profiter de tout ce que nous avons comme domaine, pour que nous ayons les impôts et pour que cet argent ne profite pas, n'est-ce pas, aux groupes armés.
Tunaposema uwepo wa serikali ni sawa ili serikali iweze kuchukua fursa ya yote tulionayo kama kikoa ili tuwe na ushuru. Pesa hii isifaidike vikundi vyenye kubeba silaha, lakini tusiwaze ya kwamba hatua yetu inazuru watu wa moja.
Effectivement, ça a pris un peu de temps, mais aujourd'hui, je pense que petit à petit, nous sommes en train de les récupérer.
Kuhusu waendeshaji wa uchumi, wale ambao kuchimba dhahabu hakuna shida kwao.
Mais il ne faut pas croire que nous, nous sommes là pour griser les gens. Non, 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 non.
Nilikuwa nimewapa ujumbe na tunataka kurudisha kila kitu nafasi yake.
Ce qui concerne les opérateurs économiques, notamment ceux-là qui sont en train d'exploiter, il n'y a pas de problème pour ça.
Tutazungumza nao na watasema gisi namna gani walikuwa wakichimba dhahabu.
Je leur ai donné le message, nous allons régulariser tout ça.
Je, walikuwa wakilipa ushuru ama kodi?
Nous allons discuter avec eux, ils vont dire comment est-ce qu'ils ont géré ces mines, est-ce qu'ils ont payé les impôts, est-ce qu'ils ont payé les taxes.
Na kisha baada ya kufanya uchunguzi na timu moja itatoka pale Kinshasa, ndiyo tutaona namna gani kuanzisha kazi ya madini jimboni.
Et puis après, on va les rouvrir après que Kinshasa vienne aussi évaluer et voir comment est-ce qu'ils peuvent commencer à travailler.
Kwa hiyo watu hawapashe kuanza kushtuka dhidi ya hii hatua yetu.
Donc les gens ne doivent pas s'alarmer outre mesure.
Upande mwingine, afisa wa polisi Junior Mboso Kazadi anazuiliwa kwa sasa, yuko chini ya idara ya upelelezi ya polisi na anahojiwa vikali. Haya ndiyo maneno yaliyotumiwa na polisi wa taifa ya Kongo jana Alhamisi kujibu shutuma za afisa huyo katika video ambayo alisambaza kwenye mitandao ya kijamii akishutumu utekelezaji wa sheria kwa kuhusika katika ongezeko la uhalifu mjini Kinshasa na kokote nchini. Katika video hiyo aliyoisambaza wiki iliyopita, alisema kuwa aliwasilisha barua yake ya kujiuzulu ambayo ilikataliwa na wakuu wake. Tunabaki mjini Kinshasa. Ukosefu wa usalama katika wilaya ya Mont-Ngafula mjini Kinshasa. Kwa wiki moja iliyopita, majambazi wenye silaha wamekuwa wakiua, kupora na kubaka katika mtaa wa Matadi-Mayo.
Wakati wa usiku kutoka Jumanne hadi Jumatano, mashahidi wanasema majambazi hawa waliiba kwa utaratibu karibu nyumba 70 bila kuingilia kati kwa polisi. Mmoja wa waasiriwa ambaye hakupenda jina lake lijulikane kwa sababu ya kiusalama anatoa mwito kwa mamlaka kusaidia haraka watu wale waliofadhaika. Wapendwa wasikilizaji, ni wakati sasa wa kuwaletea kipindi cha pili cha taarifa yetu katika usomi wa Rosalie Zawadi.
Radio Okapi, invité en Swahili.
Katika mji wa Beni, Kivu Kaskazini, kuna habari njema kwa wakaaji. Bei ya sima imeshuka. Mfuko moja uliokuwa ukiuzwa kwa bei ya dola 13.5 miezi michache iliyopita, sasa unauzwa kwa bei kati ya dola 12, 10 na hata dola 9 za Kimarekani kwenye soko. Kulingana na jumuiya ya watangazaji wa forodha ya Beni, kushuka huku kunahusishwa na kuondolewa kwa ada za ukusanyaji haramu katika mpaka wa Kasindi Lubiriha, njia kuu kunakopitia bidhaa zinazoelekea Beni, Butembo na Lubero. Tunajadili hili na Eugene Kakule Matembela, presidenti wa chama cha watangazaji wa forodha wa Beni, katika mahojiano haya na Mark Marofimbo.
Eugene Kakule Matembela, wewe ni kiongozi la kongamano la wafanyabiashara mpakani. Tayari bei ya mifuko ya simenti yameshuka bei mjini Beni, tunaweza kuelewa kilichokisababisha?
Bei kama inashuka cause ni moya. Unajua, kulipita siku kidogo, liwali wa jimbo aliweza kukamata décision ya kusema anapiganisha ile pesa wafanya biashara walikuwa nalipa ku frontière yetu ya Kasindi. Pesa ilikuwa nalipa bila kitasi, ni kusema ile watu wanaita perception illégale, zilikuwa napandisha hesabu za kudéclarer ciment. Na unajua kulikuwa paradoxe moya ya muhimu sana. Sie hapa Beni tuko ku 85 km na usine de production ya ciment. Ciment tulikuwa nanunua kwa 12.5 ya Hima, tunanunua kwa 13.5 ya Simba, lakini watu wa Goma par exemple wenye ku plus de 700 800 km na usine ya production wananunua kwa bei ya 11 na 10 dolari ku niveau ya Goma. Ilikuwa préoccupation kabambe mkubwa alikuwa anatafuta kuchunguza na kuelewa shida ni nini, lakini wafanyabiashara walionyesha kama shida kabambe ni kama huku kwetu tunalipa pesa mingi ambazo hazina mwelekeo, hazina soubassement, na ile pesa ilikuwa napandisha bei ya kudéclarer ciment kwa douane, japokuwa douane ya kwetu iko modérée, iko acceptable, lakini wakati wanafanya sommation, ni kusema addition ya ile mafrais zingine zingine zinalombwa barabarani na mafasi ingine wanaweka ciment, inatuma hesabu zinapanda juu na inapandisha vile bei ya ciment. Alafu ilimpendeza liwali aweze kukamata mesure ya kususpendre au kukataza ile ma perception illicite, na ukauliza wafanyabiashara, ukatembea ndani ya mgini, nadhani kama mmetembea huko watakuambia kama kweli wako wanaingiza biashara na wanafikisha kwa destination bila tracasserie. Ni kusema hiyo pesa mingi walikuwa nalipa barabarani haiombwe tena barabarani leo, na wanajikuta conséquence logique wanaweza kupunguza bei ya ciment kwa faveur ya population. Na mzuri zaidi, unajua vile province vile kuna programu ya kujenga mwingine na province vile napungukiwa mapato, ilipendelea vile mkubwa angalie namna ya kurahisisha province iweze kujiprocurer hiyo matériel de construction kwa bei rahisi, kupermettre tujenge vilalo na projet zingine ambazo tunatamania kufanya ndani ya mgine ya Beni.
Ndiyo Eugene, kuna mara bei ya shuka kisha siku chache ya panda tena, tunaweza kuelewa kama kutakuwa kipi mara hiyo?
Kudumu ni hatua ya kila mtu, inabidi kila mtu ajue kama wakati watu wote wanasikia raha kwa pamoja inakuwa mzuri zaidi kuliko raha ya mtu mmoja. Kama population inaweza kushukuru kusema liwali anasaidia bei ya sima ishuke, inakuwa raha yetu sisi wote, hata yule ambaye hajenge, kwani kama haujenge utalala ndani ya nyumba ya mwenzako ambaye anajenga. Mingi zaidi, unajua mgine yetu ya Beni na territoire ya Beni ilipigwa sana na vita, manyumba mingi ziliunguzwa na zingine zikabomolewa. Alafu kama vifaa vya kujenga manyumba vinaweza kushuka bei, inaweza kusaidia vile wakazi wa Beni kujenga upya mgine ya Beni na territoire ya Beni.
Na zaidi sana tunaingia katika hatua ingine ambayo Beni napokea watu wengi sana. Ni kusema itabidi kila mtu apate nafasi ya kuweka kichwa chake, kila mtu apate nafasi ya kulala. Na kama liwali anaweza kusaidia watu kupata vifaa ya majengo kwa bei rahisi, nawaza ni kitu ya kupigia mkono.
Wakazi wa Beni ni wafaidikia wa kwanza, una ujumbe gani kwao?
Ujumbe na pana kwa population ya Beni waunge mkono hatua zote ambazo liwali anakamata kwa ajili ya kuboresha maisha ya watu. Unajua kila kitu unapoanza watu hawakielewe kwa urahisi, lakini mambo yanapoendelea zaidi na inasonga mbele zaidi na watu wanaendelea nini kitu watu wanatafuta. Na nadhani hiyo ni vita yetu kila siku, tuweze kutembea pamoja na liwali wetu, tuangalie namna ya kujenga tena mwingine yetu ya Beni na Butembo na territoire ya Beni.
Eugene Kakule Matembela, shukran.
Asante sana.
Radio Okapi, dossier en Swahili.
Mapambano dhidi ya kipindupindu yanazidi kuendelea mjini Kindu. Kama uthibitisho, eneo la afya la mji limeanzisha operation mbili hivi punde: kutia klor katika maji na kuendesha kazi za usafi katika jamaa zilizoathiriwa na janga la kipindupindu. Lengo ni kupunguza mlolongo wa maambukizi ya ugonjwa huu kama ilivyoonyeshwa na waziri wa afya wa jimbo ambaye alizindua operation hii pamoja na washirika wake wa kiufundi na kifedha, ikiwa ni OMS na UNICEF. Ilikuwa kwenye chemchem ya Pampela. Florence Kizalunga anatuletea maelezo zaidi.
Kwake daktari mkuu wa eneo la afya la Kindu, operesheni ya kutia dawa kunako visima vya maji inalenga kukata mrorongo wa maambukizi ya kipindupindu. Daktari Salin Jumaini Farani.
Muda wa siku hizi tunahusika na kumasource ambayo watu hapo na kunywa maji, kwenda natia wale watu wenyewe walikuwa walipata majifunzo namna gani ya kwenda kutia dawa kumaji ili communauté iweze kupata maji swafi yabo kutumia, na kunako manyumba zao watu wataweza wakipita. Tutaangalia mwile mavillage ambaye waliotutumia makaa mingi za kolera, wale watu waliopata majifunzo wataenda wanaklore hiyo maji na wanaonesha watu namna gani ya kuweza kulinda hiyo maji.
Kwa wale wanaotia dawa, wanaalika wakaaji wote kuto kurudi nyumbani na maji bila kutiliwa dawa. Ibrahim Kibundila Bertin.
Tutabakia hapa kutia chlore kila mama mwenye atakuya na bidon yake, tumutilie dawa ya mai yenye tunaita chlore. Asitoke hapa bila kutia dawa ya mai, sababu ile chlore ndio itasaidia kuua mikrobe yote kwa hii source yetu yenye iko wazi.
Ingalau maji imetiliwa dawa, idadi ya watu wa Pampela wanataka ujenzi wa kisima chao cha maji. Suzana Amisi.
Si tunashukuru bangia kututilia dawa meombi yetu, tunaomba batuyengee juu kipande yetu yote tunatimiziaka imai kukunywa, kuoka, kupikia, iko natupatia magonjwa ya kolera hii kipande juu hatuna ingine mai isipokuwa hii. Tunaomba serikali yetu batusaidie juu ya kutuyengea hii mai yetu.
Akisikitishwa na jambo hiyo, waziri wa afya wa mpito anaahidi kupasha habari hiyo kwake gavana wa jimbo Masumbuko Lutaka Franci.
Sisi sawa vile gouvernement provincial tunasema hivi kupitia baba liwali, kama ile question tunaiprendre en compte kwa paske hatuwezi kuacha communauté yetu ibakie iko na consommer maji ambao iko impropre, enyewe haiko favorable mu santé ya watu.
Jumuiya ya U-Reporter pia imejiandaa ili kusisimua wakaaji. Mariam Abasi ndiye mratibu wa kitaifa.
Kazi yetu sisi U-Report tunasisimua wakaaji kwa jinsi waendelee kutumia maji safi, watie amo dawa juu wakutumie mai nzuri. Na shie wa jeune U-Reporter tutafanya maplaidoyer kwa jinsi wapate kuanza kutumia maji nzuri.
Mtaelewa kwamba jimbo la Maniema unaarifu zaidi ya kesi 4,000 na mamia ya vifo. Nimeripoti toka Kindu, mimi ni Florence Kizalunga.